Kuna dereva mmoja anaitwa Lali anacheza na Sterling kinoma. Mara mbele anajipendekeza bodaboda. Alikuwa amembeba Kata na mpenzi wake wa kumwita Neli. Sasa Kata anashuka hapa anaenda kumfokea huyu bodaboda. Lakini Lali ambaye ni dereva wao anakuja na kusema kuwa makosa alikuwa ni yake. Jamaa anampiga kibao, anamwambia unaniletea upuuzi si ndio? Naongea na wewe unaongea. Ikatokea patashika nguo kuchanika hapa. Jamaa anaomba msamaha, lakini huyu jamaa wa kumwita Kata kaingia ndani ya gari, akawasha gari kisha kateleza. Sasa Lali na Neli wakaanza kumwomba msamaha huyu bodaboda. Mambo yakaisha. Sasa msala ukabaki kwa Lali, akamchukua mpenzi wake na Kata wa kumwita Neli akamweka hapa pembeni. Hapa inatakiwa wasubiri sasa gari ambayo itawasaidia kuwapeleka nyumbani kwao. Mara mshikaji anafika nyumbani, anapaki ndinga yake hapa, dhana anashuka kwa mikogo tu, hana wasiwasi. Yaani hajui kama amemwacha mpenzi wake na dereva. Kufika hapa mama yake anamuita, "We Kata." "Nini mama? Wenzako wako wapi?" "Ah, nimewacha hapo nyuma." "Kata, ninakuita wewe." "Mama, nimewacha hapo nyuma." Mshikaji kabidi aingie ndani. Mama anachanganyikiwa. Amerudi Kata lakini mpenzi wake na dereva wote wamebaki. Akamfuata huko. Huku upande wa pili, Neli pamoja na dereva Lali wakasimamisha gari, wakabageni na kisha wakakubaliana. Neli akaingia ndani, Lali naye akazama ndani ya gari, gari ikawashwa na kisha wakateleza kuelekea nyumbani. Yaani hapa nazungumzia nyumbani kwa akina Kata. Huku nyumbani mama anaingia ndani, anamfokea sasa Kata. Anamwambia, "Ehe, wewe umekuja peke yako?" "Mama, mimi nimegombana nao kidogo. Sasa nikaamua mimi kuchukua gari na kuja kwa sababu walikuwa wananicheki." "Nini? Unakuja unamwacha mpenzi wako na dereva wako, unawacha huko wewe unatangulia. Ndio nini hicho nakifanya? Wewe mbona hukui?" "Mama, sasa ndio unanitukana. Eh? Unanitukana. Je, ningekutukana ungefanyaje? Ungenipiga? Ah, ungenipiga? Mimi nakwambia wewe hukupaswa kufanya hivyo, mjinga mmoja." Mama kajichenga. Huku upande wa pili, Lali na Neli ndio sasa wanafika nyumbani. Wanashuka kwenye gari. Huyu jamaa wa kumuita Lali anampenda sana Neli. Sema hasemagi chochote. Kamsaidia kushuka kisha akaenda kumfungulia mlango ili aingie. Yaani anamtreat kama bosi wake kinoma. Basi baada ya kumfungulia wanaingia ndani. Mama yake na Kata sasa anakuja hapa. Anasema, "Mwanangu, jamani, kaa hapa, kaa hapa uniambie. Nini kimetokea huko?" Ikabidi sasa Lali ajichenge, huyu yeye ni dereva tu, hana chake hapa. Neli anasema, "Mama, huwezi kuamini. Kata ametutelekeza huko. Yaani kuna bodaboda alicross kidogo tu, akampiga dereva Lali na kisha kaamua kuingia ndani ya gari akatuacha." "Nini? Akampiga?" "Ndio mama, alimpiga kibao, alafu kaingia ndani ya gari akaondoka." Basi jamani, basi. Ikabidi sasa mama yake na Kata amtulize Neli. Huyu ni mkamwana wake, amna namna. Akambembeleza na kisha bidada akakubali. Wakapiga story mbili tatu, akamwambia basi nenda ukaoge. "Ah mama, mimi sioge, ninaenda kupumzika nyumbani." "Lakini huwezi kwenda hivyo." "Mama usijali, mimi nitaenda tu." "Oh, basi sasa ngoja nikuagizie gari ije kukuchukua." Basi kabidi huyu mama afanye mafyekeche hapa. Mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa kina Neli. Huku sasa ni pangu pakavu tia mchuzi, hii familia haijiwezi sana. Sasa huku mama anamuuliza nini kimetokea? "Ah, ni sawa tu mama." "Ah, mama, ni sawa. Ngoja mimi tu nikapumzike." Ikabidi sasa bidada aende kupumzika. Huku ni nyumbani kwao kabisa. Sasa upande wa pili Kata anauliza yuko wapi? "Unauliza nini?" Baba anasema usiulize swali kwa swali. Huyu anauliza maswali ya kipuuzi. Wewe umemwacha huko unakuja kuniuliza mimi? Una akili? Unatelekeza mpenzi wako afu unakuja nyumbani afu unaanza kuniuliza mimi. Mama akakasirika kisha kaamua kujichenga. Huku upande wa pili baba yake na Neli hataki kabisa kumuona Neli. Anamwambia anahitaji aondoke kule kwa sababu yeye anatakiwa kwenda kukaa kule kwa mpenzi wake. "Baba, sitaki kusikia. Wewe nenda nyumbani." "Hapana bana. Huyu ni mtoto, huwezi kumfanyia. We nisiongee na wewe unaongea." Huku baba mkali kule baba mkali, akina mama ndo wapole. Basi bidada kajichenga. Baadaye ilibidi sasa arudi nyumbani huku kwa kina Kata. Akafika hapa kamsalimia mama mkwe wake na kisha kamsalimia baba mkwe wake. Sasa mshikaji hapa anasema sijasikia. Hivi umenisalimia kweli? Mama anasema nyamaza. Pumbavu wewe. Usimwambie nyamanze. Wewe Neli msalimie. Habari za leo. Sijasikia. Hivi umenisalimia? Mama anasema mimi nimesikia MK. We Neli msalimie. Baba anasisitiza tu hapa. Habari za leo. Hapo sawa. MK hapa. Njoo nina shida na wewe. Mungu wangu. Hii familia ina mambo. Yaani huyu jamaa wa kumwita Kata ni jeuri kichizi, alafu anajua kutesa wanawake. Basi akaingia huku ndani. Basi Neli naye akamfuata huku huku. Akamwambia, hivi nini unanifanyia? Kama utanifanyia hivyo mimi siko tayari kuolewa na wewe. Huku mama anasema, sikiliza, kwa ujinga unaomjaza mwanao umeshinda. Nimekupa maua yako baba. Usiongee na mimi hivyo, ninakwambia.
Yule mwanangu ni wa kiume na mimi ni mwanaume, siwezi nikashuhudia ukiwa unamtukana, unamletea dharau. Hiyo ni dharau bana. Tena sikiliza, kama hutaki nile hiki chakula vizuri kwa amani, mimi naondoka. Wewe ondoka tu, umeshiba. Kisha mwamba kaamua kujichenga. Basi mama kabaki hapa anamalizia chakula. Yaani hii nyumba ni ya kibabe sana. Chumbani Neli yuko na Kata, namwambia sikiliza, kama utanifanyia hivyo mimi siko tayari kabisa, tena naondoka. Akamshika mkono, akaminya, akaminya tena na kuminginya. Bidada ikabidi awe mpole. Mshikaji akamchukua akamsukumia hapo chini. Mpuuzi, baki hapo. Jamaa akajichenga. Bidada akabaki anajiuliza, hii ndoa ndoana. Mungu wangu, anashika kichwa, mawazo mengi kibao. Basi mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii huyu dereva wa kumwita Lala alikuwa amembeba Neli. Neli anajiuliza tu hapa. Mshikaji akamwangalia kisha akasema, mzee mmoja aliwahi kuniambia mwanadamu mmoja anapolia malaika wawili wanadondoka na kufa hapo hapo. Sasa Neli akaanza kucheka, akaona huu uongo kabisa Pro Max. Yaani anacheka hana mbavu. Kidogo sasa hapa kama refresh mind akasema, aise, wewe unimchekeshaje? Huku upande wa pili sasa Kata amekuja na demu leo nyumbani. Mama anamuuliza, na huyu nini? Mama, huyu demu wangu tu nimekuja kurefresh naye mind. Wewe umesahau kama unataka kufunga ndoa? Mama tangaza basi. Lakini baba, hujaniambia hilo. Nikwambie nini? We mpuuzi nini? Njoo tuende tukafanye nilichokuitia. Bidada kuona hivyo ikabidi ajichenge. Mshikaji akamfuata kaishia njiani. Ikabidi sasa arudi kwa mama yake. Akamfuata mama yake akamwambia, mama sikiliza, mimi ndo mwanao tena wa kiume, ndo thamani, mimi ndo kila kitu ambacho unakitaka, kwa hiyo niache. Kisha mshikaji akaamua kujichenga. Mama maneno hayo yalimuuma, kifua kikabana, pumzi kataka kuacha mwili na roho iagane na mwili. Sasa huyu mfanyikazi wa ndani anamwambia mama pole, anamwambia we nenda tu. Bidada anaamua kuondoka. Neli baada ya masaibu yote kumpata ikabidi sasa aende nyumbani, lakini huku nako moto uliwaka. Baba akamuita akamuuliza, he, umekuja kufanya nini? Baba, nimekuja kupumzika. Kupumzika hapa? Jamani baba. Ha? Nawe nasema hivi, unakuja kupumzika hapa? Mwache mwanao, amna sitaki. Tena nisiwe naongea na unaongea au mambo sitaki. Umenielewa? Hivi unajua familia ya chifu imefanya mambo mangapi? Baba, hata kama imefanya ndo niteseke. Nasema hivi, kama ukimheshimu Kata, hawezi kukutesa, hawezi kukupiga. Inatakiwa urudi nyumbani kwa chifu. Baba, mimi sirudi, nakwambia sirudi. Lakini baadaye sasa Neli alifikiria, akaamua kurudi nyumbani. Anasema samahani, nilipata dharura kidogo, nilikuwa bize. Eti bize na hana kazi. Bidada ikabidi avunge mvungo. Sasa tayari nimeshaandaa mazingira ya kazi. Uko tayari? Niko tayari, ninashukuru tena sana. Nitafanya kwa weledi. Wewe unisubiri nitarudi. Mshikaji ikabidi aende kazini, bidada kabaki hapa. Basi muda fulani ikabidi aingie jikoni aende kusaidiana na mama mkwe wake na pamoja na huyu house girl wa kumuita Ope. Lakini mama akamkataza akamwambia, wewe tulia mama, naweza nikasaidia. Hapana, wewe tulia tu mama. John Neli akampigia simu mama yake. Hivi ni kweli Neli utabaki huko? Una amani kabisa? Umeridhia? Sasa umewaka kamnyang'anya simu. Sasa unakaa unamuuliza kama ameridhia, ameridhia nini? Kule ndio inatakiwa awepo. Sio hivyo, namuuliza mwanangu kama yuko sawa. Yuko sawa, ameshakwambia. Sasa nasema yuko sawa. Inatakiwa aende kukaa kule. Sasa nipe simu yangu. Mzee akasimama na kisha akaamua kuondoka na simu. Mzee mbabe. Tunatupa nyakati za usiku. Leo Neli bana alilala nyumbani kwa kina Kata na hivyo alikuwepo kwenye chumba cha Kata. Kata kaja usiku usiku hivi akajifunika shuka ambalo amejifunika Neli na kisha kaanza kumwambia wavunje amri ya 6 kwenye 6 kwa 6, yani mambo ya ungue hapa. Bana we. Si Neli akaanza kuleta fujo akakataa, jamaa ikabidi aanze kumlazimisha. Je, unadhani nini kitaendelea kwenye sehemu ya pili ya mzigo huu wetu safi kabisa? Usikose sehemu ya pili. Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia umecomment. Na kama unatufuatilia kupitia mtandao wa Facebook, Instagram na TikTok, hakikisha umetufollow, na hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu. Ukishare unakuwa umetisha kinoma noma.